Ya mama aliyetutoka, poleni sana. Lakini pia tutoe pole kwa wanabujela wote waliofikwa na msiba katika kijiji hiki, poleni sana pia. Lakini bila kusahau watu waliotoka maeneo yote ambao wamekuja kushiriki katika msiba huu wa kumsindikiza mama yetu, tuseme poleni. Sisi ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tumeungana kata nzima ya Ipinda, tuna uongozi upo hapa, lakini special zaidi ni kwa ajili ya tawi la Ngamanga ambapo ametokea ndugu yetu Tunsume Rwebo ambaye huyu aliyetutoka ndo mama yake mzazi. Samahani kidogo, huyu Tunsume Rwebo ni miongoni mwa wagombea ambao watagombea katika kitongoji cha Ngamanga Kati. Hivyo huu msiba sisi wanangamanga unatuhusu sana, tumekuwa ni wafiwa. Tupo katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha kampeni na uchaguzi. Niwaombe watumishi wa Mungu, wachungaji, sisi wanasiasa ni miongoni mwa washirika wenu ambao mnatuongoza tunapokuja makanisani. Tunachowaomba mtuombee sana ili kampeni pamoja na uchaguzi viende kwa amani na utulivu. Tunaomba sana msiliache hili watumishi wa Mungu, maana bila Mungu kwa kweli hatuwezi. Mungu atupe viongozi watakaotoka kwao. Lakini pia mimi niliyesimama na mimi pia ni mgombea wa kijiji cha Ngamanga nikiwa pamoja na huyu Tunsume Rwebo aliyefiwa na mama yake. Kwa bado nina majonzi, mgombea mwenzangu katika kitongoji changu tayari kwenye kampeni hata shiriki kwa ajili ya msiba. Lakini niombe mliopo hapa tayari ni wajumbe kwamba mtahusika kumtia moyo, mtahusika pia kumpigia kura ili aweze kwenda sawa. Baada ya kuongea haya machache, nitaukaribisha uongozi wetu wa kata. Huo ndio tutakaochukua fursa yote na taratibu zingine zote ambazo zitaendelea, na mwishoni ndipo tutatoa bahasha. Karibu sana uongozi wa kata.
Nashukuruni sana. Awali ya yote nipende kukupeni pole ninyi nyote. Poleni sana wana Bujela. Poleni sana familia ya ndugu yetu Tunsume. Ndugu zangu, mimi nisiongee mengi sana kwa sababu mtangulizi wangu kaongea. Kwa majina naitwa Israeli Joshua Mwainyaga, ndimi katibu mwenezi wa kata hii ya Ipinda. Lakini pia mimi ni mgombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji cha Ipinda. Karibuni sana Ipinda. Ndugu zangu, niongee jambo moja dogo. Kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 ni kipindi cha kampeni. Niwaombe watu mjitokeze kwa wingi mkasikilize hoja za watu na mumchague kiongozi mnaoona kwamba anaweza akawavusha kwenye kipindi hiki. Nashukuruni sana, nisiende mbali. Ndugu viongozi, naomba tuchukue kilichopo, tumshike mkono ndugu yetu, kamanda wetu Tunsume Rwebo. Mama, pole sana, sisi kama chama tunasononeka pamoja na wewe. Asanteni sana, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Awali ya yote, na mimi niingie kuungana na wenzangu waliotangulia kutoa pole za dhati kwa wafiwa wetu ambao tumekuja kuwaona, akiwepo mzee wetu Before Mwakajila pamoja na misezi wake. Sisi tunatoka kata ya Serengeti, kitongoji cha Nazareti, ubalozi wa Nazareti A. Tumekuja kwa sababu tunaishi na Before katika eneo la Kyela. Lakini bibi huyu na mama huyu wakati wa uhai wake ameishi kwenye eneo letu pale. Wakati fulani akiwa anaumwa tulikuwa tukitembelea kwa ajili ya kumtia moyo ili Mungu aweze kuendelea kumpa uhai. Kwa hiyo na sisi tumekuja kama familia. Kwa hiyo kwa niaba ya wanaubalozi tupo wengi sana na tumekuja na gari, lakini tuliosimama mbele kwa niaba ya wenzetu. Basi aliandaliwa bahasha hii, ninaomba amkabidhi Before Mwakajila kwa ajili ya rambirambi tulizoleta. Tunawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM, mimi niliyesimama sio mgombea, mimi mtetezi Ambao hawakuwepo madarakani ndio wagombea, sisi tulikuwepo watetezi. CCM oye! Basi inatosha, inatosha, inatosha. Mmenye oso tukawa pena tole pakaja uketege tutukuijowa fijo. Kwa hiyo niwaombe kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tawi la Nazareti kata Serengeti, tumekuja tena kumuona ndugu yetu Before Mwakajela kwa sababu na yeye ni mwanachama. Kesho inaenda kuzinduliwa kampeni. Nendeni mkawasikilize wagombea, lakini mkikiamini Chama cha Mapinduzi ambacho kimetufanya kuwepo hapa, uhuru na amani kuendelea, na ndio maana tunazezebuka. Mwisho aliandaliwa bahasha hii, naomba sasa mshike mkono. Asanteni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante chama chao.
Ameniomba niseme yafuatayo kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, na hii ni kauli ya CPCT. Naomba niseme kwa lugha ambayo itaeleweka zaidi, na niseme kama mchungaji lugha itakayoeleweka. Naomba wakina Antoni mje hapa. Yuko wapi? Israeli. Huu ni mtazamo wetu kama makanisa ya Kipentekosti. Sisi tunachunga hawa washirika wote. Nimewaita hawa ni wagombea wa vyama tofauti tofauti, lakini pia wana itikadi tofauti. Sisi ndio wachungaji wao. Mmenielewa watu wa Mungu eh? Sisi ndio nani? Wachungaji. Sisi kama wachungaji tunawaombea, tunawatakia mambo mema, lakini niombe niseme na Watanzania wote, haswa watu wa Kyela, tukumbuke kwamba Kyela yetu ni ya thamani sana kuliko CCM. Kyela yetu ni ya thamani sana kuliko Chadema. Kwa mnapoenda kwenye uwanja, kumbukeni ninyi ni ndugu pamoja, msigombane njiani. Narudia tena, msigombane njiani. Sisi wachungaji wenu tunawaombea. Fanyeni kampeni zenu vizuri, semeni vizuri, visemeni vyama vyenu vizuri, lakini msitukanane, msigombane, msiumizane. Na mambo matatu yatatushikilia kipindi hichi cha kampeni. Mambo matatu anayoyasema mtu mmoja anaitwa Mika 6. Mika 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema Mungu amekufanyia yaliyo mema mwanadamu. Anataka nini kwako? Ila anataka mambo matatu. Anataka utende haki, upende rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Sote tuwe na ruigiso lwa Kyela. Tuache mambo mengine haya ya mihemko, manake mwisho wa siku watakaonufaika na kufaidika ni wale wanaopanda ndege kwenda nje, alafu sisi tunabaki huku ndani. Naomba Mungu atusaidie. Kama CPCT tunawaombea, makanisa ya Kipentekoste tunawaombea, pamoja na wachungaji wote tunawaombea. Mungu wa mbinguni awabariki. Nendeni kwenye mikutano yote, msichague, kasikilizeni, mje mchague mtu anayefaa, msichague kwa ajili ya chama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mnaweza mkarudi.